Yaani wewe shida yako inakuwaga gani? Kama habi azi we.
Kwani mbona hivyo? Mume wangu.
Tena nikibonga una shh. Nauliza tu kama habi. Ni kitu gani sijakupea? Nakupelekaga shopping? Ni chakula unakosaga hapa ndani? Ni nini?
Mume wangu si ndo umefika? Kaa basi tuongee. Kwani tatizo nini?
Acha nikushow. Yaani wewe uko comfortable kabisa. Haunaga shughuli nyingine unadungaga kwa hii geja. Job yako ni food, food na wewe. Yaani hata kufikiria vitu zingine ambazo zina make sense au naga. Ni nini?
Mume wangu hata mimi sijapenda. Mimi pia natamani niitwe mama. Natamani nikuzalie.
Nasikiaga mauchungu zingine mpaka nashindwa ku understand. Watu wengine huko hivyo, mabuda wanaitwa baba. Mama huko nje wanaitwa, lakini wewe, yaani wewe ni kazi yako ni kunijazia tu choo tu hapa bure. Nashindaga tu nikileta maexhauster. Mwezi uishi. Ni nini?
Basi mume wangu tumuombe Mungu, tukae tumuombe Mungu utafanikiwa. Nikikwambia tuombe utaki, unanisukumia mimi mwenyewe. Tumuombe Mungu mume wangu utafanikiwa.
Cheki. Nimekupatia wiki ngapi? 2 tu. Usiponiitisha malimao kwa hii keja, usiponiambia nikuletee maembe, mtoto wetu, ni kwenda kwenu tarudi. Unanisikia? Unanisikia wewe? Nasema nauliza, nasema unanisikia? Ghasia.
Mume wangu, mimi nakupenda mume wangu.
Nisisikie tena unaniita mume wangu. We.
Mimi nakupenda mume wangu, usifanye hivyo.
Ndago na watu wengine nakaaga aje.
Ingila we, ingila mwana we, ingila, ingila mwana, ingila, ingila bwana, ingila, ingila mwana, ingila, ingila. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Mwana liamba liamfipa, umeingia, umeingia. Naomba mkono wako, naomba mkono wako, naomba mkono wako, naomba, naomba, naomba mkono wako, naomba. Mkono wewe, mkono wewe, bweno mwana msekang'andu wozi wozi wolokokodi mapete manyiro shimone makambo kazanka nsibwalana kutoka mele malongai uganga ng'andu uganga malelo. Yeah. Mwana liamba liamfipa, mkono una matatizo, mwili una matatizo. Oh, yeah.
Na matatizo gani mganga?
Una matatizo, siwezi nikakwambia, siwezi nikakusaidia mpaka apatikane mnyama.
Nisaidie mganga. Ndio maana nimekuja.
Sikiliza, nisikilize mimi, mpaka apatikane mnyama ndio matatizo yako yanatibika. Mnyama mwenye miguu minne achinjwe kafara yake, ndiyo matatizo yako.
Yapatikane, yaonekane, una matatizo makubwa sana. Tumeelewana? Tumeelewana?
Ndiyo.
Mpaka apatikana mnyama mwenye miguu minne, mbuzi, kondoo, ng'ombe, tumchinje, tumuone damu yake imwagike chini, ndiyo matatizo yako tuyatatue.
Ndiyo mganga.
Kwa leo siwezi nikakusaidia, unatakiwa uende ulete hivyo vitu, sawa?
Sawa.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Tumeelewana?
Sawa.
Haya, nenda, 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 nenda mwana liyampipa, nenda mwana liyampipa. Yeah, yeah, yeah.
Nimelewa sana Jumbe, sina pa kulala Jumbe, nipeleke kwetu Jumbe.
Ah.
Anko, ankoli, ngoja kwanza nikae down, unaona?
Anko. Eh. Karibu sana anko.
Asante. Let me speak. Let me use English, right?
Ngoja chukulia kiti ukae.
Ah, no. There's no need.
Okay.
Mimi, please, just go at my place and pick your daughter.
Ongea Kiswahili bwana. Unaongea nini?
Because hii mtu ana maana, ni kama fuda, sio fuda, nguruwe.
Yupi? Yupi?
Si mtoto yenu
Mtoto wetu sisi amekuwa nguruwe leo.
amekuwa nguruwe, ni faida, yani sijui mtu nitafanya aje. She's useless.
Okay.
Please, I don't know what you call yourself.
Eh.
Your uncle is uncle. I don't care. You just go and get her out of my house
Okay.
before today, because I will kill her.
Ah, sawa. Sawa, kwa hiyo tukamchukua mtoto wetu. Tukamchukua utamleta.
Useless, useless daughter. And then mchukue yeye.
Ah, naomba dakika moja.
Go. Even if it is 30 minutes, just take your time, but that useless daughter of yours, simtaki kwa hiyo nyumba.
Okay, dakika moja.
Mtu anakula kula kama nguruwe. Hata afadhali nguruwe unaweza uza. Very.
Ile safari yetu tutaenda kweli?
Mimi lazima tuende.
Eh.
Hivi dada, unavyojua ninavyopenda safari, napenda mitoko. Nishindwe kwenda kwenye safari ile iweje kwa mfano?
Ona muda umeenda.
Ah, lazima tuende bwana. Lazima niende.
Haya.
Aha.
Ngoja tusubiri kwamba itakuwaje.
Tunaenda. Mimi tena ninavyopenda ruti.
Sawa sawa. Haya. Mambo yataenda. Karen.
Abe mama.
Mbona uko hivyo? Mbona huna raha? Vipi? Kuna tatizo? Karen.
Au dada, ngoja nimuulize. Au huko ulikotoka kuna kitu kinachokusumbua? Huko ulikotokea. Mimi nahisi labda huko alikotoka dada. Sasa mbona amekuja hapa hamna shida. Labda huko alikotokea. Mbona kawa mnyonge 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 mnyonge. Alafu dada unajua amepungua saizi.
Kapungua sana.
Yaani kapungua mno, mimi najiuliza nini?
Kapungua mwanangu. Tatizo nini Karen? Hebu tuambie.
Karen, chukua maji unywe.
Asante.
Mwambie mama kila kitu kinachokusumbua. Usiache kumwambia hata kimoja.
Sasa naanzia wapi?
Mama,
Abe mwanangu.
shogangu Karen ana matatizo makubwa sana.
Nini tena jamani?
Tumehangaika sana. Kila mahali tumeenda. Nimekuwa kila siku nikimpa ushauri, lakini naona bado ile hali inaendelea. Ndio maana nimemshauri tuje huku nyumbani, tukutane na wewe kama mama. Huenda hii hali ambayo inaendelea kwake huenda itatoweka.
Karen,
Abe mama.
nini kinakusumbua?
Lakini nakuona haupo sawa mwanangu. Utamwambia nani usiponiambia mimi mama yako? Niambie tu.
Mama, mimi na matatizo.
Abe mwanangu. Nini tena?
Nimeshahangaika hospitali, nimeenda kwa waganga, lakini bado sijafanikiwa.
Tatizo ni nini mwanangu?
Mama, mimi nasumbuliwa na tumbo.
Linaumaje?
Mama, kumbuka niliolewa ndoa, mume wangu wa kwanza ameniacha kwa sababu sijapata mtoto. Na huyu niliyokuwa naye sasa hivi tuna miaka 2 sijafanikiwa kupata mtoto. Ndoa sina amani ndani ya ndoa. Kelele kila siku, mwanaume anataka mtoto. Mama, mimi nitafanyaje mama? Nisaidie.
Pole sana mwanangu.
Bado tu Karen hujamwambia mama yote. Mama, pia Karen anapigwa na mme wake mama. Kila siku yule mwanaume ni wa kumpiga Karen. Kila siku mimi nimekuwa mtu wa kumbembeleza Karen mama.
Naona chanzo kubwa ndo hicho cha kutokupata ujauzito.
Usijali mwanangu. Kuna mtoto inawezekana. Sio kama unanielewa. Anayetoa mtoto ni Mungu, sio wewe unayetoa mtoto. Huyo mume anayekusumbua eti kwa sababu ya mtoto. Wewe hutoi mtoto, anayetoa mtoto ni Mungu. Ndoa kwanza, mtoto baadaye. Piga goti kwa Mungu kila siku, mwambie Mungu nahitaji mtoto na atakujibu, wala hata usiwe na hofu mwanangu. Hivyo vitu vya kawaida. Vya kawaida, na wewe wala sio wa kwanza. Wako wengine huko nyuma. Kwani Ibrahim amepata mtoto akiwa na umri gani? Ili wewe una umri mdogo namna hii uwe na wasiwasi. Yaani kuwa na amani, aamini kwamba inawezekana, na kuanzia leo mume wako hataongea lolote tena kwa sababu tunamwamini Mungu. Kinachofuata ni mtoto. Utapata mtoto. Majira kama haya lazima upakate mtoto. Ninaongea mimi kama mama yako ambaye ninamwamini Mungu na ninajua kabisa inawezekana. Hakuna sababu ya wewe kunyong'onyea, unakuja nyumbani eti umechoka kwa sababu ya mwanamume eti anataka mtoto. Mtoto Mungu ndo anayetoa. Wewe hutoi mtoto. Mungu ndo anayetoa mtoto. Amini hivyo.
Tena imekuwa vizuri mwanangu, mamako mdogo hapa ni mchungaji. Anajua kila kitu. Atakuombea, atakufanyia kila kitu. Mwanangu utapata. Wala usio na wasiwasi.
Hivi mama mdogo, unavyomjua mkweo, yaani hataki hata kusikia, yaani akija tu pale ndani, hata nikimwandalia chakula kitamu namna gani, ananiambia anataka mtoto. Kama sina uwezo wa kuzaa niondoke. Mama, mimi nitaolewa mara ngapi na wanaume wangapi nitazunguka mimi kwa ajili ya mtoto?
Usijali shoga yangu. Unakumbuka nanili Sara? Sara alipata mimba akiwa mzee. Shoga yangu usijali, Mungu yupo. Utazidi kumuomba Mungu na Mungu atakutendea kwa wepesi. Wala hata usikate tamaa.
Shoga yangu, nahuzunika sana, nampenda sana mme wangu, lakini mtoto
Shoga yangu usilie, usilie shoga yangu.
Usilie mwanangu, usilie, usilie, usilie.
nashindwa kupata mtoto mimi.
Ndo dunia ndo ilivyo shoga yangu.
Mume huyo hataondoka, nimekuambia hataondoka huyo mume.
Usilie mwanangu.
Mwanaume anataka mtoto, mimi nitafanyaje?
Usilie, usilie. Nyamaza, nyamaza.
Sina uwezo.
Usilie.
Nyamaza mwanangu, usilie.
Usilie, nimesema majira kama haya unapakata mtoto.
Nyamaza shoga yangu.
Unalia nini? Wewe ndio unayetoa mtoto.
Ananiambia anachekwa na vijana wenzie.
Ha! Nasema lazima upakate mtoto. Sio kama unanielewa.
Nyamaza mwanangu, usilie.
Mimi nifanyeje mama?
Usilie. Wewe unajuaje kama yeye ndio mwenye tatizo alafu wewe unalia? Unajuaje? Saa nyingine yeye ndio mwenye matatizo, unalia nini? Kuwa mjasiri. Yeye kwani yeye ameshajipima akajikuta kwamba yeye hana shida?
Anasema tatizo lipo kwangu mimi.
Anajuaje? Yeye ni Mungu. Nataka nikwambie hivi, Mungu ndo anayetoa mtoto. Usilie, yeye mwenyewe hajijui kama ni mzima au sio mzima. Mungu ndo anayetoa mtoto. Acha kulia kabisa, kuwa na amani.
Shoga yangu nyamaza, usilie. Hii ni hali ya kawaida kwa kila mwanamke. Nyamaza shoga yangu.
Nyamaza mwanangu, usilie. Ni
Nyamaza.
Naomba
maisha tu.
Na uchungu
unyamaze.
Ni maisha, ni maisha mwanangu, nyamaza.
mama.
Naomba unyamaze. Naomba tumalize hivi. Karen, naomba tumalize hivi. Amini Mungu ndo anayetoa mtoto. Nimetamka hivi mimi kama mama yako ambaye ni mtumishi wa Mungu Apostle Mary, majira kama haya lazima upakate mtoto. Sio kama unanielewa. Na huyu mwanamume kuanzia leo hatafungua kinywa. Ninakamata kinywa chake, ninamnyamazisha kimya. Kila utakachomwambia akusikilize. Na tunamweka chini ya miguu yako. Kila utakachotamka akisikia. Natamka mimi kama mama yako ambaye ni mtumishi wa Mungu. Kila utakachozungumza asikilize mpaka Bwana atakapokupatia mtoto. Unaamini hivyo?
Naamini mama mdogo.
Amina. Mungu akubariki.
Amina.
Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapodhuru wengine, usinipite.
Yaani wewe nikuulize. Ni nini bana eh?
Kwani vipi mme wangu?
Kuna vitu zingine unafaa unafikiria. Umenigea food nimemanga ni sawa. Nimekuja niko ndani. Yaani mimi nikae tu kwa bedroom tu nikikungoja tu.
Sasa nakuja mme wangu, namalizia kufua hapa au?
Tumiaga akili. When I'm around, the rest can wait bana. Hala?
We nenda, mimi nakuja, namalizia kufua hapa. Kwani tatizo nini?
Don't you ever talk to me.
Mme wangu.
Wewe? Okay, sorry. But the thing is, when I'm around,
Mme wangu unanipiga kweli? Nimefanya kosa kuja kukufulia? Nimefanya kosa kweli mimi unanipiga?
sijui kama unaniget.
Mume wangu, tambua mimi ni mke wako.
Namaanisha. Okay, it doesn't have to get to that, but the thing is, wewe kitu kidogo ushatoka bedroom, kitu kidogo ushakimbia bedroom. What is it now?
Sasa nimekuja kukufulia mme wangu, nakosa gani mimi unanipiga?
No, I told you the rest can wait. Mimi nikiwa inafaga tu hiyo shughuli tu mpaka mtoto anapatikana.
Sasa mme wangu, mtoto anapatikana kila muda, kila muda unataka mimi niwepo ndani. Wewe mtoto atapatikana kwa design hiyo?
We, cheki wewe, eh? Kata hapa mob. Pepe pepe pepe, eh? Sasa unafaa unashughulika. Twende nini?
Habari yako shemeji?
Hai, niko poa sana mambo.
Safi.
Hai. Vipi?
Nimetoka nyumbani, nimekutana na shoga yangu kule, ila sijakuona. Ila upende kukaa nyumbani shemeji wewe? We?
Ah. Sasa nitakaa nyumbani nikiduni. Eh? Na wewe unajua huyo mwenzako ni ovyo. Eh? Mimi anakaa tu akini stress. Eh? Ngoja nikwambie. The reason mimi na tei ama the reason why mimi na drink. Eh? Last year nilikuwa nipelekee huyo dem, namuita dem juu hajazaa. Nilikuwa nipelekee home nyumbani ocha huko Bonda. Eh? Shida ni moja. Kwetu kuna kitradition, ukishaoa mtu umekaa naye miaka ya kuhesabu, ni lazima uende na mtoi. Eh? Ameshindwa kunipea mimi mtoi. Wewe unaona mimi naweza nikakaa tu nikichekacheka hapa kwa hiyo compound? Lazima nitoke niende nitei.
Ila samani shemeji, naomba nikuulize swali moja tu. Ila samani kama nitakukwaza.
Haina wasi.
Ulishajaribu kumchukua Karen na wewe ukuwepo, mkaenda kwenye hospitali makubwa mkacheki kizazi?
Mwanamke kama wewe unatembea naye wapi? Tunaweza ongozana mimi na yeye. Tukiambiana nini? Zii.
Hivi shemeji, kwani hujui kwamba wanaume pia na wenyewe wana shida ya mfumo wa uzazi?
We. Kitu kama hiyo haikuwagi shida ya mwanaume. Inakuwaga mwanamke. Usiwahi sikika ukisema hiyo.
Wewe nani kakwambia ni mwanamke tu ndo mwenye shida hiyo?
Cheki. Eh? Nimekuwa nikimark time. Eh? Na mimi nilikuwa najua ni lazima nitakuona hapa.
So mimi chenye nilikuwa naomba, Shem,
Uko poa, naomba nini shemeji?
naomba kama utaweza nipea mtoto.
Sasa nitakupaje mtoto jamani, si watoto wangu wale.
Namaanisha yani unaweza nizalia mimi toi.
We shemeji wewe, hivi una akili kweli au umechanganyikiwa? Au ni hizi pombe ulizokunywa zimekutuma kwangu leo?
Zi.
Hivi shemeji kweli utakopo una akili kweli?
Cheki. Fanya aje? Eh? Mimi niko radhi yani, unaona? Nikugee anything. Anything kani do niko na ganji. Unaona? Eh? Nitakujenga lakini hii itakuwa siri. Kama nimekukosea pole, lakini hata wewe kama ingekuwa wewe, vaa viatu zangu. Eh? Kama mwanadamu, vaa viatu zangu. Imagine ungekuwa kwa hiyo situation.
We shemeji, naona leo umenywa pombe mimi. Ila panga siku tukutane ukiwa mzima, tuongee mimi na wewe kuhusu maswala yako.
Mimi niko sawa. Hii maneno tukua kwa situation yangu.
Ndio maana nakwambia tena shemeji, panga siku ukiwa mzima, haujalewa hujanywa pombe, nitafute.
Mimi niko sawa. Ni kuonja nimeonja tu. Hii maneno tuimalizie hapa hapa. Tukipatana niyo shughuli. Niko radhi. Kitu yote wewe unataka mimi nitakupea. Nita make sure una get.
Oh.
Yaani just tu unikubali tu, unizalie tu mtoi. Hiyo tu ndio shida yangu.
Shida yako ni mtoto tu.
Mtoto.
Sawa, nitakuzalia ila na masharti haya.
Ni sawa.
Haya.
Niko radhi.
Haya.
Anything for you my dear.
Mawili. Sharti la kwanza, nifungulie akaunti na uniwekee milioni hizo
Ai, milioni 3.
milioni 3. Si ya Kenya, ya Kitanzania, milioni 3 ya Tanzania.
Oh. Hii iko fiti mtoto wetu. Ingine?
Sio useme iko fiti.
Iko sawa, iko sawa.
Sikuzalii mpaka ufungue.
It's okay, it's okay, it's okay.
Bado hatujamaliza. Sharti langu la pili, nitafutie nyumba nzuri, kwa sababu sio siku nabeba ujauzito nikose pa kukaa unikimbie, maana nyie wanaume hata mweleweki kwamba hiyo pesa na hiyo nyumba itanisaidia mimi pamoja na watoto wangu.
Iko sawa pia. Tuko na nyumba huko hivyo Manzese huko ya mzae. Takupea hata hiyo uende uishi huko.
Mimi sitaki ya mzazi wako.
Ni sawa, tutajua, haina noma.
Alafu isitoshe shemeji, hebu niangalie kwanza, mtoto mzuri kama mimi.
Hey, apple. Ay, ay, ay.
Tulia kwanza shemeji, mtoto mzuri kama mimi unanionaje? Lazima nitakuzalia katoto kazuri karembo.
Hey, wala. Ay, ay, ay.
Kwa hiyo shemeji yangu, kesho kutwa tukikutana uje na mambo haya.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Kuja, kuja, kuja. Kuja.
Kesho kutwa tukionana.
Ay, aya.
Kwa heri.
Oh, ay, aya. Oh, ay.
Oh, uncle.
Hey, asante.
Karibu.
Shikamoo anko.
Marahaba, habari za nyumbani?
Nzuri.
Karibu sana.
Ah, asante.
Na naomba nikute nataka nikaoge.
Anko, nitokako amani hamna.
Kwa nini?
Mkweo jana hajarudi na sina taarifa zake.
Kwanza pole.
Asante.
Lakini pia tulikwambia tokea mwanzo. Je, umekubali kukaa na huyo jamaa na umempenda kwa dhati? Sasa kama umempenda kwa dhati inabidi uvumilie yote kama tulivyokuwa tunaambia mara ya kwanza. Umeelewa anko? Sawa? Mimi siwezi kuvunja ndoa wala siwezi kuwatenganisha wewe na mume wako. Sawa? Kwa sababu hata maneno ya Mungu Nimeagiza kama ndoa iheshimiwe na kina nani?
Na watu wote.
Na watu wote. Sasa mimi ni nani nivunje ndoa yenu?
Anko, mimi nitaendelea kuteseka anko hivi mpaka lini?
Vumilia. Vumilia wewe.
Kama kupigwa nimepigwa sana. Kama kulala nje nimelala sana. Mimi nitaendelea kuteseka tu hivi anko, mimi nataka nirudi nyumbani.
Anko, usione watu wanaishi katika majumba makubwa kama haya ukafikiria wanaishi ndoa ile na amani. Confusion lazima iwepo ndani ya nyumba, umesikia? Hebu endelea kumwombea mume wako. Wewe ndio utakayeweza kurekebisha ndoa yako. Kwa sababu mwanamke ni jeshi kubwa, na mwanamke siku zote yeye ndio anatengeneza nyumba yake, na mwanamke mpumbavu ndiye atakayevunja ndoa yake.
Na mimi yule mwanaume mimi simtaki. Mimi nataka nirudi nyumbani. Nimechoka kunyanyasika jamani.
Sasa sikiliza. Kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji mwanzo ndio hicho. Ambacho nilikwambia vumilia usome, vumilia ili mradi utengenezee maisha mazuri kabla hujaolewa. Lakini uling'ang'ania kuolewa anko. Mimi nikwambie nini? Sina la kusema zaidi ya hilo. Kavumilia kwenye ndoa yako. Hatujuagi sisi kwetu hakunaga historia mwanamke kuachwa. Umeelewa? Sasa wewe kavumilie. Hicho ni kipindi tu kidogo. Kitakaa sawa wangu, sawa?
Anko, na wewe naona tena unanichanganya. Mimi nimekuja unisaidie mawazo.
Hapana, hiyo ndio faida na ndio mbegu ambayo ulikuwa umeipanda. Sasa lazima uivune. Anko.
Dada, unajua nimekutafuta humu ndani. Nimehangaika na kuangalia na kuangalia sikuoni. Kumbe huko nje nafanya usafi.
Nini tena sasa?
Nimekaa naumiza kichwa. Nahangaika nawaza. Hivi tunamsaidiaje huyu mtoto Karen?
Yaani hata mimi inaniumiza sana.
Unajua Karen anapata shida kwa mume wake. Anasumbuliwa.
Lakini unajua sisi tukiongea vitu vyetu, mambo yetu, hakuna kitakachoshindikana.
Kweli.
Sana.
Sasa na kwa vile kaka anakuja, tukae chini tupangilie jinsi ya kumsaidia. Maana bila hivyo kule atatoka.
Leo anakuja kama mwenyewe.
Kaka.
Dada. Habari.
Karibu sana.
Safi hapa.
Salama.
Hasemwi.
Habari za leo.
Nzuri.
Za Mwanza.
Nzuri.
Ah, naendeleaje?
Mshukuru Mungu.
Naona mpo kwenye usafi.
Sana.
Ah, kabisa.
Umekucha.
Kumekucha. Niambie.
Nimekumisi kaka.
Mimi pia.
Aha.
Aha.
Karibu.
Ah, nimefurahi kuwaona.
Na sisi tumefurahi kukuona kaka yetu.
Amina, nashukuru.
Karibu tena.
Nimekuja kuitika wito wako mara moja kwa sababu nataka nikimbie. Kuna mahali naenda.
Sio twende kwa kaa kidogo kaka.
Hapana, tunaweza tukaongea tu kama unafanya usafi na shida gani?
Hapa hapa. Ah, kaka bwana tukakae kidogo.
Ah, hapana, muda sio rafiki kwangu.
Kwa unataka tuongelee hapa hapa?
Tuongee tu shida.
Ah, kaka bwana. Tumekuita hapa maana kuna kitu kinatusumbua kichwa. Mjomba wako yule Karen
Nani? Karen amefanya nini?
anasumbuliwa sana na tumbo, alafu na kwa mume wake hakai vizuri.
Okay. Tumbo. Karen alikuja nyumbani akanieleza matatizo yake. Nilimfukuza nyumbani. Isitoshe mume wake alikuja pia kwangu akiwa amelewa, eti anamrudisha Karen nyumbani. Dada, utanisamee katika hilo. Nilimfukuza mkweo na panga nyumbani kabisa. Na najaribu kukumbuka kipindi kile unaniambia Karen anataka kuolewa. Nilikusii sana dada, usikubali aolewe huu binti akiwa na umri mdogo. Kumbuka wewe ndio mama, wewe ndio baba. Hebu tumtengenezee kwanza mazingira ya maisha yake. Tumpeleke shule asome. And then tumtafutie kitu cha kufanya. Aende kwa mume wake akiwa na kitu. Huko ana milioni 1.5, huko ana milioni 2. Na maanisha huko ana OCD, huko ana RPC. Mume hawezi kumchezea kwa sababu mume akimpiga anachukua simu anampigia RPC. Anakunya mwanaume anakamatwa anawekwa ndani. Akirudi anakuwa na adabu. Sasa angalia, umaskini ndio unamnyanyasa.
Umaskini ndio unamnyanyasa, ananyanyaswa mara hiki, huyu mume wa kwanza kamwacha, huyu wa pili anamnyanyasa, anatumia pointi ile azai azai azai. Yeye ni Mungu mpaka amlazimisha azai.
Yaani kweli kaka, nimekaa nikawaza maneno yako uliosema.
Kama mkanisikia sana.
Nikasema basi nitafanyaje na lishatokea.
Dada, sikiliza. Waruhusu maji yote ya kisima wachote, lakini kisima asikifikie. Na mtu kama upupu umemwashwa, anataka kukunwa, mwacheni akunwe. Alitamani kukunwa, sasa anakunwa.
Mungu wangu jamani, kaka usiseme hivyo ujue.
Sasa ni nini? Kwa nini ameshindwa kutulia nyumbani? Mbona ulitulia mpaka ukaja ukaolewa, mpaka unaishi sasa hivi kwa mume wako mpaka sasa hivi? Mangapi umeyapitia dada katika ndoa yako?
Jamani.
Mengi sana.
Wewe mangapi umeyapitia katika ndoa yako?
Ni mengi.
Mbona unavumilia?
Sasa ni mtoto kaka. Ni mtoto.
Mtoto yule sio mtoto, angekuwa sio mtoto asingekubali kwenda kuolewa. Yule ni mkubwa. Nasema hivi, kama anapigwa, ananyanyaswa, msikubali kurudi nyumbani. Ni makosa na ni dhambi na ni aibu mtaani.
Hey.
Lakini nataka nikwambie hivi, katika ndoa kuna vipindi vitatu.
Hey.
Kuna kipindi cha asubuhi, kuna kipindi cha jua kali, na kuna kipindi cha jioni. Hali inakuwa sawa. Wale ni vijana. Sasa umri uliokuwa nao sasa hivi lazima changamoto ipo, joto ndani. Sasa itafika kipindi watatulia. Anko atazaa. Anko atazaa. Kwa hiyo nachowaambia kitu kimoja. Kale msikubali arudi nyumbani. Kale msikubali arudi nyumbani.
Nyumbani.
Mwacheni akae kwa huyo bwana wake. Na huyo mwanaume akiendelea kumsumbua, mimi nitamweka ndani.
Hiyo ndo neno kaka.
Nitamweka ndani kwa sababu alimchukua akiona anamelemeta.
Sawa sawa.
Amekaa mpaka amepungua. Nimemshangaa juzi amekuja amepungua.
Na mimi mpaka nikashangaa.
Amemfuja, amemtumia, sasa ameona kuzaa hawezi kusema eti wewe uzae. Kuzaa ni mipango ya Mungu. Wakati wa Mungu utafika, yule atazaa. Nilikwambia, lakini endapo ungenisikiliza yasingetokea haya. Sasa mimi nina haraka naenda. Ila ujumbe wangu kwenu, msikubali Karen arudi nyumbani. Mwacha mtese. Labda tuletee maiti ndani. Yes.
Kaka.
Atuletee maiti ndani.
Hii hamna.
Hapana.
He, kaka hivyo.
Sawa.
Maiti.
Atuletee maiti. Sasa kumchukua kwetu, tutakuja kumchukua. Sasa kinachomrudisha ni nini?
Kaka usiseme hivyo kaka.
Kwa arudisha maiti?
Arudishe maiti ndani.
Usiseme hivyo kaka.
Kaka hamna.
Tuone. Mimi dada, sijakwambia hivi, sijawahi kuona kwetu mtu ambaye mgumba azai.
Hasara ni ya kwetu kaka.
Sijawahi kuona kwetu mtu ameachwa eti karudishwa nyumbani. Msikubali huo upumbavu. Yeye ni nani? Sasa hawezi kumpiga mpaka muue.
Maiti. He.
Hawezi kumpiga, Hawezi kumpiga mpaka muue.
Arudishe maiti kaka.
Kama yeye mwanamke, muue mwanamume ana shida yeye, labda ndo mbegu zake hazifanyi kazi.
Ha. Basi asirudishe maiti.
Asirudishe maiti.
Asirudishe maiti.
Nasemaje?
Hasara ni ya kwetu.
He?
Dada, mimi naenda. Nitarudi baadaye. Na nikirudi nataka nimkute Karen hapa peke yake, afu mume wake tutamuita. Sawa? Nina nusu saa tunaenda narekebisha mambo fulani kule kazini na kurudi.
Hapo sawa.
Naenda narudi leo. Ina maana ili jambo limeelekea katika uzito fulani.
Kwa kweli. Maiti.
I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. I just want us to.
Baba, mi kwa kweli nimechoka,
Ndio.
kwa sababu nimeomba, nimefunga, nimezunguka kwa waganga, lakini bado sijafanikiwa. Sioni jibu langu kama limejibiwa. Nimechoka, yani moyo nimemlilia Mungu mpaka dakika hii sijaona mafanikio yangu. Sielewi. Nimeomba Mungu, Mungu gani huyu asikii kilio changu? Baba mchungaji, nimechoka, nafikia hatua ya kukata tamaa.
Pole sana mtumishi wa Mungu.
Nahitaji na mimi nipate mtoto, niwe kama watu wengine.
Pole sana mtumishi wa Bwana.
Asante.
Labda nikutie moyo mtumishi wa Bwana kwa hayo yote yaliyokutokea, pole sana, lakini Mungu hawezi kukuacha. Usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu huyu huyu aliye hai tunayemtumainia na kumtumikia. Ukiwa unamtumainia Mungu katika kila jambo na kumshirikisha, yote yanawezekana. Lakini pia Mungu yeye hawai wala hachelewi. Kikubwa inakupasa uwe na imani na usikate tamaa, naye atakushindia. Kwa maana Mungu, imeandikwa, Mungu anawapenda wale wampendao, wamtafutao usiku na mchana, nao watamuona. Kwa hiyo usikate tamaa, haikupasi ukate tamaa.
Kwani mimi ndo nimeletwa kwenye hii dunia nihangaike tu mimi? Yani shida yangu mimi ni mtoto. Mbona wengine wote wanapata watoto, mimi nashindwa? Mimi na tatizo gani mpaka ishindikanike mimi kupata mtoto?
Ni kweli mtoto,
Mungu gani huyu naye muomba asiosikia kilio changu?
wewe ni mtumishi wa Bwana na Mungu anahitaji akutumie kwa viwango vingine. Kwa hiyo usikate tamaa na usimame imara, upite katika njia zake, Mungu atakutendea makuu.
Hapana, mimi nishakata tamaa.
Hapana, usikate tamaa.
Siwezi, yani siwezi hata kufunga, siwezi tena. Yani mimi niache kula. Wenzangu wanakula, wananenepa, mimi nakondeana tu kwa ajili nafunga na sifanikiwi chochote.
Nikushauri, samani mtumishi wa Bwana,
Muda unazidi kwenda, umri unaenda. Mimi niko hivi hivi tu, wenzangu wameshaitwa mama, mimi lakini bado tu naendelea kunyanyasika. Roho yangu haina amani, nasononeka ndani ya ndoa yangu.
pole sana.
Asante.
Kuchelewa kupata mtoto sio kwamba umekosa. Yeye ni Mungu anayejibu maombi. Kikubwa ukimshirikisha yeye, kwa maana ukiimarika, ukisimama imara na kutumika mbele zake, Mungu atakushindia. Usikate tamaa. Kwa hiyo nakuomba, utafanikiwa.
Mimi nitafanikiwa kweli mimi?
Muamini Mungu.
Wenzangu mbona kirahisi, hata wafungi hata waombi, yani wanajirusha tu kwenye masehemu ya starehe, lakini wanapata. Mimi ndo nahangaika kuomba na bado sipati.
Wale usiwafuate wale wa duniani, na siku zote usifate urahisi wa jambo. Yamkini wana njia ambazo sio njema, zisizompendeza Mungu, lakini wewe simama na huyu huyu Yesu Mungu wetu aliye hai tunayemtumikia, atakushindia. Kikubwa ninachokushauri na kukuomba mtumishi wa Bwana, inatupasa tuingie kwenye maombi, tumshirikishe Mungu. Mimi na wewe tulishirikishe na kanisa juu ya jambo hili. Maombi ya siku tatu kavu, Mungu atatenda makuu. Kwa sababu hata kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza imeandikwa, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Naomba kuomba na wewe mtumishi wa Bwana, kuwa na amani, uwe na moyo mkuu, utashinda.
Maana nimechoka. Sawa.
Niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kumkabidhi mtumishi wa Bwana huyu mikononi mwako, ee Jehova. Ana mahitaji yake na tunahitaji kuingia katika maombi Bwana. Ninakuomba Bwana ukamuonekania na kumshindia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, uwezaye kutenda makuu sawa sawa na mapenzi yako.
Mjomba, tumekuita ili tuweze kuzungumzia matatizo ambayo unayapitia. Tulikaa na dada zangu ambao ni mama zako wewe, tukajaribu kujadili, tukasema tukuite tuongee, lakini mimi sikuona sababu ya wewe kurudi nyumbani. Sawa anko? Katika malengo mema tu tunahitaji uishi vizuri katika ndoa yako. Hatuhitaji historia ya maisha yako hayabadilike tena. Uliachwa na mwanaume wa kwanza, tukavumilia. Huu pia anatafuta sababu ya kukuacha. Hatuwezi kulivumilia hilo. Sawa? Tutapambana kadiri ya uwezo wetu. Mimi nilichokiona labda inawezekana matatizo, shida, umaskini ndio wanawafanya wagombane, unaona eh? Lakini wangekuwa na maisha mazuri, labda kama nilivyokuambia mwanzo, tungemtafutia chochote cha kufanya na hela yake. Mume anatoka asubuhi, anko anatoka asubuhi, jioni analeta mahesabu, ama ugomvi usingekuwepo. Unaona eh? Hilo ni la kwanza. La pili, nataka nikwambie hivi, sio wa kwanza wewe kuchelewa kuzaa. Unaelewa wangu? Wapo wengi walichelewa kuzaa, ila mimi nina imani utazaa, kwa sababu umeshachukua vipimo vyote, umeonekana uzazi unao. Eh? Vumilia, vumilia. Hata akikupiga wewe vumilia, hata kupiga hawezi kukuua anko.
Sasa anko anipigie mpaka siku nikija hapa nitakuwa jicho sina tena, au ndo kashanivunja mguu? Niendelee kuvumilia tu.
Hawezi. Sikiliza, Mungu anaona matatizo yako na Mungu anasikia kilio chako. Umenisikia? Hawezi kuacha unyanyasike mpaka dakika ya mwisho. Mamako huyu hapa historia yake nafikiri unayo. Eh? Ambaye ni shemeji yangu ambaye mume wake yeye.
Kipindi kile cha mwanzo wakati wa uhusiano wake walikuwa hivyo hivyo, akitoka kidogo umetoka wapi anampiga. Kavumilia, sasa hivi anaishi maisha ya kifalme kabisa. Unaona? Kwa hiyo vumilia, utaachana na wangapi? Eh? Sasa nisikilize nachokwambia. Tumwache avumilie, anko, vumilia tu kidogo. Yaani asubuhi inakaribia, umeelewa? Asubuhi yako ni njema zaidi. Wewe vumilia tu. Eh?
Sasa anko, mimi nitafanyaje sasa? Mimi nimeshavumilia, mimi sitaki tena kukaa kwa yule mwanaume.
Mimi ningekuomba anko, kama mwanangu, hebu vumilia kidogo. Tuachie tupate nafasi ya kukutafutia chochote cha kufanya kwanza, upate msingi. Unaona? Biashara yako labda supermarket au duka lingine kubwa, eh? Au unafanya biashara za kutoka nje. Unaona? Yule mkeo mumeo lazima atashika adabu. Lazima atashika adabu, atakuheshimu. Ushakuwa na hela. Kwa sababu akikupiga unachukua simu unampigia na PC. Njoo. Unaona uko na milioni 1.5, uko na milioni 2 yako. Unaona? Yaani zimekaa tu kwa ajili ya hiyo. Atakuheshimu.
Sasa wakati huo si atakuwa ameshaning'oa meno tena, nitabaki kibogoyo.
Sasa unataka kufanyaje? Maana tunakushauri vitu vya msingi. Hawezi kukugoa meno. Eh, au unasemaje mama?
Kaka, ni kweli hivyo unavyoviongelea, lakini unajua vile nilivyopata shida na huyu mtoto. Nikisikia anateseka roho yangu inaniuma sana.
Dada tulia. Mimi nimemsikiliza sana kaka. Maneno aliyozungumza kaka yana nguvu. Amezungumza maneno nikamsikiliza, nikaona ni kweli. Karen anasumbuliwa kwa sababu hana pesa saizi. Nimevuta picha nikakumbuka kipindi Karen ana duka, mume wake alikuwa anamheshimu kwa sababu alikuwa anajua nikimwambia Karen naomba 5,000 au naomba unili kitu fulani, Karen anatoa. Sasa hivi Karen duka limeisha, hana chochote. Ndio sababu yule mwanamume anamtesa, anamsumbua kwa sababu anaona amekaa nyumbani ni golikipa. Sasa cha muhimu ni kumtafutia Karen msingi, afanye biashara. Yule mwanaume atashika adabu. Wanaume wa saizi wanataka wanawake wenye fedha, wanataka kulelewa. Sasa akikaa pale yeye ndo alete fedha eti kila siku anaweka kodi ya mezani. Hawataki, wanataka kulelewa. Kwa hiyo mtoto wetu tumtafutie kazi. Na hutasikia akiambiwa tena habari ya mtoto.
Basi sawa, tufanyeni hivyo.
Sasa anko, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Be.
Wewe unataka kamuite mume wako aje aongee na sisi hapa ili tujue nini anahitaji. Sawa anko?
Sawa, ila alivyo mbishi yule, sijui hata kama atakubali kuja huku.
Lazima aje. Karen, mwambie aje.
Be.
Akikataa kuja, tutajua nini cha kufanya au urudi nyumbani. Sawa mwanangu?
Sawa, sawa mama, nitamwambia.
Yaani mwambie itakapokuwa aje. Mwambie mama anakuita, mjomba anakuita, mama mdogo anakuita.
Sawa mama.
Tuone akikataa tutajua cha kufanya.
Sawa.
Basi sawa, mimi naona ni hivyo. Ila tena siku nyingine usije kaniita eti kama nakwambia hata kunisikiliza mama mkubwa. Nakwambia kabisa mimi masuala kusema wewe arudi nyumbani eti akikataa arudi nyumbani unampa kichwa huyu. Mimi nitakuwa sikubaliana na mambo hayo unaongea wewe.
Hamna kaka bwana.
Kwa nini unamwambia akikataa yeye aje nyumbani? Kwa hiyo mimi basi naja kutoa hela kumpa biashara.
Hivi shoga yangu, nikuulize swali shoga yangu.
Niambie. Niulize.
Vipi kuhusu shemeji? Maana shoga yangu umenyong'onyea.
Hamna, mimi nipo kawaida tu. Sasa nitanyong'onyea kwa lipi? Mimi nishamzoea.
Lazima nikwambie hivyo kwa sababu mambo siku hizi naona yamebadilika shoga yangu, hata kwenye shughuli siku hizi hata unipitii twende.
Hamna, mimi niende kwenye shughuli wapi? Mimi nakaa tu nasoma Biblia nyumbani.
Jamani wanangu, wanangu, wanangu.
Ah! Mama huyo.
Jamani.
Shikamoo.
Shikamoo mama.
Maraba, maraba mzima.
Mzima.
Jamani, nimekumisije?
Hata mimi nimekumisi.
Chimonge.
Unaenda wapi mama mdogo?
Kuna sehemu nilikuwa nakimbia hapa mara moja, alafu nirudi.
Ah, mimi mwenyewe naelekea kwa mama huko, sijui yupo.
Mama yupo.
Ah, naenda kumuomba mama nipeleke hospitali, mimi najisikia vibaya.
Kwani mume wako hayupo?
Mume hayupo, kaondoka kaenda kazini. Nimemwambia naumwa na kaondoka kaniacha.
Yaani unaumwa, unamwambia akupeleke hospitali, anaacha kukupeleka hospitali, anaenda kazini, alafu mpaka wewe tena uende ukamfuate mama, mama ndo aje akupeleke hospitali.
Ndio hivyo mkwe wenu alivyo.
Na habari ile ambayo tulimwambia aje?
Mimi si nilikwambia mama mdogo, yule hawezi kuja. Yule hawezi kuja yule. Jeuri kama nini?
Hawezi kuja. Ha, sawa. Sasa ngoja mimi nikimbie hivi mara moja. Wewe nenda tu nyumbani utamkuta mama.
Ah, sawa.
Haya, Haya,
Haya mama mdogo.
Haya,
niwaache.
Haya.
tupo.
Haya.
Sasa niambie shogangu.
Nipe mchongo.
Na mchongo gani shogangu siku hizi hutaki twende kwenye shughuli shogangu? Mambo sasa hivi yamenoga shogangu.
Niende kwenye shughuli shoga yangu. Na raha gani mimi?
Haya shogangu, nikuuzie ubuyu unalo?
Nipe mama.
Upo? Tena si unajua mimi mama wa shate shate, mama kudidamshi.
Niambie.
Shogangu nimepata danga jipya.
We.
Sio habari ya we. Wewe unakaa
Sasa mmeo si atakuvunja mguu we.
mume bongo. Mume hata sisimizi mwenyewe ana mume. Niache mimi kupata danga nikae nisubirie mume. Mume ndio maana shogangu unakaa unalia na huyo mume wako, unaenda si kwa Mungu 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 mpaka Mungu aje kukujibu shogangu, utajibeba.
Mimi siwezi. Shoga yangu mimi hata siwezi. Mimi niko na mume wangu yule yule.
Ah? Twendege nikusindikize maana nimeshakuchoka.
Haya poa shoga yangu.
Come on. Ah. Wewe, hii sio kidhaa ya kulala. Amsha mwili hapo. Hii ni nini? Enda uniletee food ni mange. Nasikia maubao. Sinaongea na wewe. Ah, wewe ni kitu gani hii sasa hii? Ni nini? Ona sasa. Unataka kunitia hasara, ushaanza kuniweka kosti ya mambo na usi sasa. Ah. Mimi nishakuzoea. Haunaga kitu mpya.
Mume wangu, kwani huwezi kuongea taratibu? Kila mtu asikie.
Ah, wewe, mimi umenichokesha.
Unapenda kufaidisha watu sana.
Seriously. Niletee food ni mange, nasikia njaa. Aja. Ni nini?
Mume wangu, na kitu nataka nikwambie.
Ah, zi. Mimi sitaki kusikia mastori yako.
Nisikilize kwanza.
Sikuuliza nini na nimekuzoea wewe. Ni kitu gani mpya utaniambia? Ni nini? Aja. Ai, azi. Acha jokes. Acha jokes.
Sasa jokes ya nini mume wangu? Mimi ndo hivyo nimeenda kupima, mbona najisikia vibaya. Nimeenda kupima, daktari akaniambia nina ujauzito wa miezi 2.
Ndugu yo babalwa chuya zikala mtumba dede. Ndugu yo babalwa chuya zikala mtumba dede. Ah! Yani songea kwanza, songea karibu. Unafaa unasongea karibu. Yani hii kitu kama ni kweli. Yani hii kitu ndio itafanyaga mimi nikupende zaidi. Hebu ngoja kidogo. Hebu nisikie. Nisikie. Hey! Ha! Ah!
Kweli mume wangu, amini, nimeenda na mama, mama mwenyewe kashuhudia.
Yaani panda kwenye mgongo. Panda kwenye mgongo. Panda kwenye mgongo. Panda kwenye mgongo. Yaani hii kitu. Hey. Hey! People, oh, my people. Yaani hapa leo kwani ndugu yao hapa chuya zikala mtumba dede ndugu yao kazi za hapa stop. Kuanzia saa hii mimi ndo nadunga job. Sasa kwanza unakaa hapa kwenye mgongo. Unataka nani kuoja? Niende nipike? Unataka nikupikie nini?
Mume wangu, mimi nataka chipsi kuku.
Hey.
Chipsi kuku.
Sawa. Twende ndani. Hey, ndugu yao hapa chuya zikala mtumba dede. We paka. Hebu ukala mtumba dede. Pole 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 pole. Usiguswe. Yani anything comes to harm with you, Hey, hey. Yaani nataka kugusa wewe tu amenitouch mimi. Hebu ingia ndani. Ingia ndani mama.
Habari yako?
Salamu JK. Yaani hiyo muda wote nashinda nikikungoja hapa. Ni masaa mangapi unaniweka hapa? Duaje? I think ume succeed enough. Okay? The reason ya mimi kukuita hapa, nataka to settle on a few things. Seriously, mimi I am tired. Juu umeni prank, umenidanganya, ukiniambia unanipea mtoi. Mimi na benefit aje? Eh? Nakupea do yangu, nakufungulia hadi account. Nyumba ndo hiyo mimi nakulipia every month. Eh? At long last hakuna any. Manze, sikia. Yani it is over. From now henceforth it's over. Cause wacha nikwambie, Mungu alali. Sagodi alalangi mtoto wetu. Eh? Na nasikiaga maombi. Wife wangu ndio huyo ameshinda kilialia. Kumbe machozi yake Mungu amesikia at last. Amepata mtoi. Wewe ni huyo hapa. Kila siku unanimanga do. Unatarajia nini?
Hebu kwanza jiangalie. Una ya kunizalisha mimi? Eh?
Sasa wewe ni nini?
Tena ishia hapo hapo. Kwako nilifata. Upo? Upo baba?
Mimi sitaki tugombane na wewe. In fact wewe mwanza time uweupe tu ndio nakusaidia. Bibi yangu ni msupu kuliko hata wewe. Nakupa makavu ni nini?
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi chenye nataka thank you. Unakaa kwenye mimi nataka. Mimi venye nataka saa hii ni kwa hiyo hao utajisort. Hakuna do mimi nitalipa hiyo hao. Na do yangu ile yenye nilikuwekea kwa account. Akia, nimekuge just 2 days nataka hiyo do.
Nataka hiyo no. Nilikuomba unipe au nilikufuata nyumbani kwako unipe? Nyo, nyumba utalipia na hiyo pesa sikupi. Kwa taarifa yako, fanya unakachotaka kufanya.
Wewe unanibongesha mimi hivyo. Sasa wewe ngoja utajua mimi ni nani.
Ngoja nitajua mimi ni nani. Sikuogopi, umesikia? Sikuogopi maana sikukutuma uje kwangu. Unakavyoniona umefata hicho sana sana ngongingo. Upo baba?
We, sikia. Duaje? Nakupatia one choice. It's either you agree ama tutapatana hapo hivyo kwako hivyo hapo na husband yako. Husband yako lazima atajua hii maneno.
Kwani wewe chizi wewe? Lazima niko ndani hayo maneno. Na mke wako
Ah, ni sawa.
ni sawa eh?
Ni sawa.
Sawa. Wewe nenda kwa mume wangu, mimi naenda kwa mke wako, kwa sababu kwanza mume wangu mimi ameshajua kabisa natoka na wewe. Je, mke wako?
Basi dua aje. Wacha tu settle hii maneno, sawa? Ikuwe ni kama kadili, sawa? Hiyo ndio umekuwa umenikula, ni sawa. Mimi niko radhi, nimekuachia. Enda. Wewe utajua venye utajisort na hiyo pesa ingine huko na mahao utajisort. Na mimi ndio hiyo bibi yangu amefanikiwa, it is okay. Yani nashukuru Mungu.
Sasa mimi naenda, lakini sharti langu liko pale pale, kodi utalipa. Take usitake.
Wewe
We, unanijua unanisikia?
tuweke level.
Sawa, tumalizane hapa hapa. Kodi unalipa ulipi?
Tuweke level.
Kodi unalipa ulipi?
Do ndio hiyo sitachukua, wewe chukua hiyo do. Yenye nilikubankia wewe chukua. Kuanzia saa hii.
Kumbe wewe jeuli eh?
Kuanzia saa hii mimi sikujui, usinijui.
Wewe kumbe jeuli eh?
Period.
Haya, kwa heri.
Tumemaliza hiyo maneno.
Shoga yangu, naona Mungu kakusikiliza kilio chako.
Namshukuru Mungu kwa kweli, nimehangaika shoga yangu.
Sio mchezo.
Wewe acha.
Karembo kweli kweli. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Glory.
Jamani, yani nimekapenda kalivyo karembo.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Kwanza yani nilikuwa naomba Mungu afanye na mimi, lakini afanya na baba yake.
Ah, wapi? Nani kakwambia? Au shemeji unasemaje?
Wewe unasema nini wewe? Aka nika photocopy. Damu yetu mimi nakwambia nakupatia miezi 2. Taona wewe.
Karibu.
Hatimaye watu wamepakata. Ah.
Karibuni, karibuni.
Asante, asante, asante.
Ai, karibuni, karibuni.
Marahaba, hongereni. Ako.
Be yangu.
Jamani,
Hongera sana.
Shikamoo anko. Shikamoo ndogo.
marhaba, hongera.
Bingwa, hongera sana.
Asante.
Ehe.
Mkwe.
Shikamoo mama.
Mwanangu, hongera sana mwanangu.
Asante mama.
Ya.
Jamani.
Huyu ni Mungu sasa yani.
Namshukuru Mungu hatimaye na mimi nimeitwa mama
Ah, asante.
Kwa kweli.
mwenzenu.
Karibuni. Karibu ma.
Aise.
Acha mimi nikae mgongoni huko.
Mama karibu tukupokee.
Haki ya Mungu. Ah. Baba, sasa ni dume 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 dume. Ah, hongera.
Asanteni, asanteni.
Yaani nina furaha anko wangu.
Hongera sana. Yaani heshima ndio tulikuwa tunaitaka hiyo.
Yaani mmeleta heshima kwenye nyumba. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Rafiki yake shoga, Niambie.
Yaani
Naona mna furaha sasa.
mama,
Tuna furaha sana.
Huyo ni Mungu pekee yake amefanya.
Pole sana.
sina la kusema mamangu. Yale matusi yote ndio kuwa natukanwa.
Haya yameshaisha
Saizi yaka.
Mungu ni mwema mwanangu.
hayo.
Huyu mtoto kaja kuleta yani baraka, upendo ndani ya nyumba.
Yaani
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Dada, yaani kopi kabisa, yani ya kwako.
Ngoja nisogee muone mjukuu wangu mimi.
sogea dada, sogea. Maana mimi nimeshikwa hadi butwa.
Dada.
Yaani haya macho haya.
Yaani kopi kabisa ya kwako mwenyewe dada.
Haya macho ya bibi yake haya.
Mani.
Aya. Ai.
Nashukuru kwa kweli.
Ah, hatimaye sasa hapa.
Jamani, hebu nishikage mie mjukuu.
Watu na wajukuu zao.
Habari ndiyo hiyo.
Hata mimi nimshike kidogo na baraka aisee.
Jamani, mshike mjomba.
Oh, haleluya.
Babu huyo.
Ah, wewe ukawe kichwa katika hii dunia. Ukatambulike dunia nzima. Ukawe rais, ukawe kiongozi bora katika hii dunia.
Amen, amen.
Haleluya. Ah, aisee.
Hallelujah.
Nashukuru.
Ah.
Mtoto huyu ameleta amani ndani ya ndoa yangu.
Safi sana.
Nashukuru kweli.
Hongera sana.
Lete company.
Asante.
Lete.
Anko amekuwa mpole sana.
Baba naona raha.
Nashukuru kwa kweli.
Baba naona raha kama nini.
Yaani kama ndoto.
Okay.
Ase hongera sana.
Mwanangu.
Asante kwanza, asanteni sana. Karibuni sana. Mimi najua nimewazoea, lakini kwangu sasa nitawaita tu kama wageni.
Asante. Asante bwana.
Mi na bibi hapa tuko na furaha. Yaani sasa tumeshukuru sana. Kwanza kwa mchango wenu mama, madhe, asante sana. Yaani imekuwa tu baraka tu kwetu yani. At least saa hii yani hata upendo umerudi.
Amina. Hallelujah.
Na smile na wife hapa yangu, unaona?
Wewe inabidi kupige faini wewe. Wewe
Kwa kweli kaka, ukapigwe
Kweli.
umeona mambo ya Mungu haya?
faini.
Eh?
Natakiwa faini.
Yes.
Faini kabisa. Nilikuwa na haraka sana.
So asanteni sana. Yaani imekuwa tu blessing tu sana tu yani. Na kikubwa pia zaidi nashukuru tu pia Mungu. Sasa hii nimeamini yenyewe hata ukitangatanga wapi, ukipiga goti umlilie Mungu yako, atajibu maombi yako.
Amina, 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 amina.
Kweli. Umeliona hilo sasa eh? Yes.
Hivyo ndo nimejifunza kupitia wife yangu hapa.
Amen.
Ile uvumilivu alikuwa nayo hata mimi ikanijenga imani.
Kabisa.
Amen.
Sasa hata mimi akiniambia, oh, twende kanisani, mimi nitaenda kanisani.
Amen.
Naenda.
Amen.
Naenda.
Huyo ndo Mungu tunamhitaji.
Amen.
Kwa hiyo karibuni sana. Aki jo mmekuja ghafla lakini
Mume wangu, lete mtoto. Kaletea wageni soda.
sawa, acha nipige simu. Mam, utakunywa soda gani? Oh, sawa. Na auntie, natumia gani?
Hiyo yote.
Yote.
Nanko.
Mimi kinywaji changu si kama mtakuwa navyo hapo.
Gani hiyo?
Mimi natumia vinywaji tofauti vya kiasili.
Oh.
Nakunywa togwa.
Sawa sawa.
Jamani kaka huyu kaka na vituko.
Togwa ni nzuri sana.
Sawa.
Na mrembo mbona mjamwagizia?
Oh.
Alafu nisahau Karen shogangu. Acha niende, kuna mizigo nafuatilia kule nilipokopesha vijora kule. Shogangu nafuatilia pesa. Siku nyingine nikija nitakunywa.
Basi poa shoga yangu, usisahau ile issue ile tuliongea muda ule.
Mama. Aya. Aya.
Haya.
Jamani, nilikuwepo.
Sasa vijola na soda jamani vinapigana.
We Njoro. Zule.